Mwingine anasema Shekhe, ijue dini yako. Je, naweza badilisha jina langu mimi kama kwa mfano sikulipenda?
Jina ni alama, jina ni alama ya mtu, na hutakiwa mtu majina yawe mazuri, lakini ikiwa hata kuwa liko halina maana la kutia udhia wowote lile jina, baki nalo, hakuna wasiwasi wote. Lililokatazwa nkana mathalan liingie nau fulani ya masala ya uibada, mfano Abdul Masih, Abdul Masih na mengineyo katika majina ambao huenda kidogo ikaleta tabu katika tauhidi, hapo waweza kubadilisha.
Naam. Naam.
Tumefahamiana.
Naam.
Lakini uzuri, waicheni watoto wenu kwa majina mazuri, kwani kuna majina mengine huitwa mtu japokuwa ndio alama yake, likitajwa hilo jina hujulikana fulani, lakini mazito nno shekh, na majina nyinyi huyasikia, hutajwa majina mazito mazito. Kuna jina mimi nimesikia tena ni mengi, hatuna haja ya kuyasalsil, mtu kuitwa Maalim Matatizo, na hilo la chachu ndilo ikuru zaidi.
Maalim matatizo.
Maalim, kuna mjamaa mmoja nilisikia katika idhaa cha Mwalimu Matatizo Choma. Sasa sikiza sasa, kwanza mwalimu matatizo wao sana tukutaka mumeuliza, sio matatizo ya mfali, lakini hilo la chachu ho babu ni hatari, kwa sababu babu lina maana mengine jamani, tumefahamiana.
Naam. Naam, naam. Kabisa. Naam.
Kuna yani tuyache hapo, lakini jina ni alama yani jina ikiwa ni zuri ni uzuri, lakini sio kuatiliwa tu majina kisampuli tabu, shida, kasirani, nini wengine majina sampuli sampuli.
Naam. Kule sampuli.
Kwetu katika dini yetu twatakiwa sisi kuambiwa waiteni kwa majina mazuri wanaoyapenda. Sasa tuichaneni kwa majina mazuri, lakini ukiliona jina pia linaudhia, na pia huona udhia hata likiitwa mbele ya watu kana hilo nililolitaja, kuliondoa mbora. Majina tele mazuri, lakini hasa kwenye majina tunataka kusikeuke tauhidi. Kwa mwenye tu mja wa fulani, badala ya Abdullah ikawa ni abdu mtu mwingine.
Naam.
Hayo pia ndio yako katika kukataza zaidi. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.